Mechi ambayo ni muhimu, ni mechi ambayo kwa upande wa klabu ya Simba wanaihitaji zaidi, lakini kumbuka kwamba kwenye kila mechi muhimu ni lazima kuna wachezaji ambao mnakwenda kuwakosa. Sasa kuelekea kwenye mechi hiyo, kwa upande wa klabu ya Simba wameweza kutangaza majina ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Na kikubwa, kabla hapa sijakutajia orodha juu ya wachezaji ambao watakosekana, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa majina ya wachezaji wa klabu ya Simba ambao watakosekana kuelekea kwenye mechi ya hapo kesho dhidi ya Power Dynamos. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media, kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa majina ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mechi hiyo. Ahmedi Feruz, mmoja ya mchezaji ambaye atakosekana kuelekea kwenye mechi ya siku ya kesho. Golikipa huyu amekuwa hana nafasi kabisa ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia golikipa Aishi Manula bado hayuko vizuri, licha ya kuonekana kwamba mazoezi kidogo kidogo, lakini mambo bado hayajakaa vizuri. Golikipa mwingine ni Hussein Abel. Hussein Abel mambo naye yamekuwa ni magumu kwa upande wake, licha ya kuonekana kwamba ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa ni nuru, lakini kuelekea kwenye mechi hiyo yeye pia atakosekana. Lakini pia David Kameta tangu asajiliwe mambo yamekuwa ni magumu kwa upande wake, mambo yamekuwa sio rafiki. Tunasema kwamba kuna mchezaji unasajiliwa unaingia kwenye timu, kama ulikuwa unaamini kwamba unaweza kupata nafasi, mambo yanabadilika. Ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa David Kameta Duchu. Lakini pia Hamis Abdalla, kiungo huyu ambaye alisajiliwa kutoka pale ligi ya nchini Kenya, ni Mtanzania, lakini mambo naye pia yamekuwa ni magumu. Nafasi ndani ya kikosi imekuwa sio rafiki kwa upande wake, hajawahi onekana. Lakini pia Nasoro Kapama, mchezaji mwingine huyu ambaye ndani ya msimu huu kwa upande wa wanasimba hawajaweza kumshuhudia, mambo naye pia yamekuwa ni magumu kuweza kupata nafasi ndani ya kikosi. Lakini pia Jimson Mwanuke naye pia atakosekana kuelekea kwenye mechi hiyo kama kawaida. Naye pia ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa sio nuru ndani ya kikosi. Unajua bwana, watu wanaokuwa ndani ya timu mambo yanakuwa magumu. Henock Inonga Baka, mchezaji muhimu huyu ndani ya kikosi cha Simba kwenye eneo la ulinzi. Taarifa ni kwamba bado hali yake haijawa timamu, hali yake haiko vizuri, kwa hiyo kuelekea kwenye mechi ya hapo siku ya kesho atakosekana kutokana na majeraha ambayo aliyapata kwenye mechi iliyopita. Hivyo mambo yanaendelea kuwa magumu. Alipata majeraha kwenye mechi dhidi ya Coastal Union, hivyo bado ataendelea kwa sababu siku kadhaa ndipo ambapo anaweza akarejea. Lakini pia Aubin Kramo naye huyu ni mchezaji ambaye ana majeraha, hivyo kuelekea kwenye mechi hiyo naye pia atakosekana. Lakini pia bwana mdogo Mohamed Musa naye pia mambo yamekuwa ni magumu kwa upande wake kuweza kupata nafasi ndani ya kikosi hicho cha Simba. Kwa hiyo Mohamed Musa atakosekana kuelekea kwenye mechi hiyo. Kwa hiyo lakini pia kwa taarifa ni kwamba John Raphael Bocco naye pia kuna uwezekano mkubwa akakosekana kutokana na taarifa namna ambavyo ilivyo, yeye pamoja na Moses Phiri. Japo taarifa hizi moja kwa moja hazijathibitishwa, lakini ni moja ya wachezaji ambao wanatajwa kwamba kuna uwezekano mkubwa wakakosekana kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Kwa upande wako pia, kwa kutokana na kukosekana kwa wachezaji hawa, unadhani pengo kwa upande wa klabu ya Simba kuelekea mechi hiyo ni wapi? Toa maoni yako na mimi nitapitia. Shukrani.